Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena. Bwana ametuchagua tangu tumboni mwa mama zetu, ametupatia nguvu, baraka na neema na kila kifaacho kwa ajili ya kuendesha uwepo wetu hapa duniani. Magumu na dhoruba zitajitokeza, lakini katika kila dhoruba ipo nguvu na neema ya kushindana na dhoruba hizo, ambayo nguvu hiyo na neema hiyo tayari Mungu ameshaitoa, ipo. Sisi tunapaswa tuikazanie kuiona hiyo neema ili tuweze kushindana na dhoruba hizo zinazokuja katika maisha yetu. Mungu ana mipango na kila mmoja wetu. Ndivyo ilivyotokea kwa Maria Magdalena. Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Yeye atupatiapo utume, hakika anatupatia na nguvu za kutekeleza utume huo pia. Alimiminia neema hizo Mtakatifu Maria Magdalena. Yeye alikuwa na pepo wengi waliokuwa kikwazo kwake katika kuifanya kazi ya Bwana, lakini aliweza kutakaswa na Bwana na kuwa kiumbe cha kutangaza habari za Kristo mfufuka. Aliweza kuwa mtume kwa mitume wa Yesu. Yeye alitumwa na Yesu kuwapasha habari mitume kwamba Yesu amefufuka. Sisi nasi tukimtegemea Bwana, hakika atatubadilisha na kutufanya tutende mambo bora zaidi. Tusitumie historia zetu mbaya kujihukumu, tumtegemee Bwana na hakika aweza kugeuza historia zetu kuwa historia bora za mafanikio. Tumtegemee Yesu, amewabadilisha wengi, atatubadilisha na sisi pia. Wapo ambao wenye historia mbaya, lakini neema ya Mungu inawafanya watu wawe watakatifu. Wapo watu ambao walikuwa ni majambazi, watu ambao walikuwa ni wakorofi, ni jeuri, lakini walipokutana na neema ya Mungu wakawa viumbe vipya kabisa. Kwa hiyo hata wewe kama una dhambi umewahi kuitenda, unajihukumu, tambua kwamba neema ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zako. Hakuna dhambi kubwa mbele ya neema ya Mungu. Sisi tujue kabisa tukishirikiana na Mungu atatufanya tuwe wapya. Kuna watu ambao wanataka kututambulisha kwa dhambi zetu za zamani. Wah, huyu alikuwa mjinga huyu, jamaa alikuwa mzinzi, huyu jamaa alikuwa chokora, huyu jamaa alikuwa si. Lakini Paulo pia alikuwa hivyo. Paulo alipokutana na neema ya Yesu, tap, alibadilika kabisa, akawa chombo chake bora. Maria Magdalena alipokutana na Yesu akabadilika, akawa chombo chake bora. Wewe pia ukikutana na neema ya Mungu ina uwezo wa kubadilisha na kuwa kiumbe bora. Kubali leo Yesu akubadilishe uweze kuwa kiumbe bora. Kutana na neema ya Mungu, weka maagano ya kwanza maisha ya kitakatifu. Yeye atakupa neema na nguvu ya kuweza kupambana na kuwa mwema zaidi na zaidi. Hakuna mtu yeyote anayepaswa kukaa chini na kujilaumu na kuanza kujitambulisha kwa dhambi zake za zamani. Hapana. Simama, hata kama watu wanakutambulisha, wasema huyu hana lolote, wanakubracket, wanakuweka kwenye mabano, wanakutenga, wanakuweka huko, na maana wanakuwa kama huna maana yote. Tambua Yesu bado anakuona una maana. Acha watu wanaokutambulisha vibaya, achana nao. Yesu anakutambulisha vizuri. Kubali kuungana na neema ya Yesu ili basi iweze kukufanya uweze kuwa kiumbe bora. Tumwombe Mtakatifu Maria Magdalena atuombee tupate ujasiri wa kubadili historia dhaifu za maisha yetu na kuwa na historia zenye kutuletea mafanikio zaidi. Mimi nakutakia siku njema. Mungu akubariki. Kwa maombezi ya Maria Magdalena, Mungu mwenyewe akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.